Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao adhima.
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali zenu?
barakatuh.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Habari za kutoka juzi.
Alhamdulillah, habari nzuri sana alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah,
Allah akumini rehma na amani dunia
Amin,
amin,
na akhira.
amin, amin,
amin,
Atujalie vikao hivi mpaka janna al-Firdaus.
amin,
amin ya rabbil
Ya Rab,
amin rabbal
Amin, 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 amin.
ya Rab,
alamin.
Ala sururi
ya Rab.
alamin, amin, amin ya rabbil alamin.
mutaqabilin. Tunakumbushana siku ile, siku ile.
Hapa aiwa, sasa hayo ndio nimetaka kuyasema.
Allah.
Subhanallah, nasema Mwenyezi Mungu kwa sababu wataoingia
Jalla jalaluhu amma nawala.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala atavoingiza waumini peponi milele, watakuwa na time ya kutosha sana kukumbuka sehemu ambao walipata thawabu nyingi.
Peponi. Amin.
Na
Allahu akbar.
Allahu akbar.
tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala sehemu hizi ndio tuzikumbuke.
Allah.
Amin,
Amin ya
Amin, amin, amin,
amin,
rabbil alamin.
amin.
Naam.
Nakumbuka shule Sheikh Khalfan Al-Alawi siku ile tulikuwa tumekaa pale Mabela City.
Naam. Naam, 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 naam. Na sio hivyo, hata
Mabela City
Naam.
mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Allahu.
alayhi
Allahumma salli wa sallim.
Naam.
salatu wassalam.
atakuwa anatuchukua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ya Muhammad ya Rashid ya Saud ya Khalfan, na tunawaambia na watu wanatuona, maana sio sisi peke yetu, njooni mtembeleeni Saida Khadija radhiyallahu anha, mama yenu, Abu Bakar wa Umar, na hii aya Quran, waman yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Naam. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Allah tujalie tuwe minhum, amin,
Allahumma ij'alna minhum. Amin, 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 amin.
Amin,
na karibu biidhnillah, amin, amin.
Sisi naam. Mashekhe, bila shaka mada yetu leo ni mada kem kem kama wanavyosema.
Inaitwa kemkemi.
Kem kem, moto moto.
Haya basi, moto moto, habari makubwa makubwa unaleta Sheikh Rashid wewe.
Mambo adhimu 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 kabisa.
Hata watu nje wanasema huyu Sheikh Rashid haya maneno anatoa wapi? Kama sasa hivi kashasema kemkem. Kiarabu kemkem ngapi ngapi? Lete vitu inshallah.
Sambamba na hilo tupo katika mambo ya ndoa insha Allah taala. Bado ndoa na ndoa ndio tunasema ndio kila kitu katika jamii, ili tupate kutengeneza jamii zetu, tupate vizazi baada ya vizazi ambavyo vitategemewa na jamii za Kiislamu zote, wawe ni wenye kusimamisha Uislamu, wasiwe wenye kushusha hadhi Uislamu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Litaskunu ilaiha. Amin. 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 Amin.
Kama wanavyosema usije Uislamu ukabomolewa kupitia wewe.
Ya Allah, Allah tunusuru ya Rabbil
amin.
Yani kwa mfano Sheikh Saud, ikawa Muislamu leo, au kwanza tuanze na asiye kwa Muislamu, ameusoma Uislamu kama mustashriqin, akaisoma vizuri ndoa ya Kiislamu,
alamin.
Missionaries, naam. Naam.
ndoa ya Kiislamu kwamba taratibu za ndoa za Kiislamu ni 1 2 3 4.
Naam.
Ma faratna fil kitabi min shay, haijaacha kitu. Haki za mke ni hizi, haki za mume ni hizi. Kisha akaja kuona katika jamii za Kiislamu yote hayo hayapo, bali pahala pake zipo talaka, malumbano, hivi jambo lina athari gani katika kuto uweka pahala pazuri Uislamu?
La hawla wala quwwata illa billah.
Kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyo tuteremshia dini, Allah subhanahu wa ta'ala kajua kila binadamu na tabia zake, na katika kutekeleza dini kuna ikisihi kusema kuna percentage.
Naam.
Kuna mtu ambaye anaweza katekeleza 90%, mmoja anaweza katekeleza 70%, hakadha, kwa sababu ni tabia ya binadamu.
Asilimia. Na ndio. Na vidole vya mkono viko sawa.
Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hata katika jambo la ndoa ambayo tunalizungumzia na tunalisisitiza sana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kawacha mlango wa kutoka ikishindikana kuendelea.
Na Naam, naam.
Kwa hivyo
Bal kabla hapo amesema kwa fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira.
Naam, naam.
Naam.
Allahu akbar.
Sasa yani kosa ambalo linafanyika ikiwa kwa waliokuwa sio Waislamu au Waislamu ambao atamtizama mfano mtu fulani akamweka ndio mfano wake, kama tuseme, kama tulivyogusia, shekhe akikosea basi kila mtu atasema umeona shekhe kakosea kadha.
Naam.
Wamesahau kuwa yule ni binadamu,
Naam.
Naam.
na inawezekana tabia ya Khalfani ikawa ya upole, tabia Sudi ya ukali, tabia ya fulani kadha.
Naam. Kadha. Naam. Naam.
Maana sasa ni kosa kusema fulani ndio mfano wa Uislamu, bendera ya Uislamu, kwa sababu tunatakiwa, naam, sisi katika vitendo vyetu kadhalika hatutakiwi tufanye ajili ya kuwaridhisha watu,
Ni bendera ya Uislamu. Na
Allah, waliyadhu
naam.
bal sisi tunamtizama Allah subhanahu wa ta'ala.
billah. Hakika, naam.
Na yani mimi nikifanya jambo lolote nalifanya ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, najaribu kuona je, ili jambo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala au alimridhishi.
Subhana subhana subhana,
Naam.
Kwa hivyo hata katika maisha ya masahaba radhiallahu anhum ilitokea ikhtilafu na ikatokea paka Mwenyezi Mungu liyaqdi amran kana
radiyallahu anhu. Naam,
Kana mafaula.
maf'ula, ilifikia paka hata kupigana yani,
naam.
Naam.
umeona. Kwa hivyo ni kosa kusema watu wamtizame mtu awe mfano, lakini wewe jitahidi uwe ni mfano.
Allah,
Allahu akbar.
Wewe jitahidi sana uwe ni mfano, hasa wa nyumbani, kwa jamii unaishi na kwa ulimwengu wote.
mfano mzuri. Naam. Naam.
Na kila utaposafiri sehemu ambayo hakuna Waislamu, ndio masuala yako yanazidi zaidi.
Naam, sahih.
Naam.
Naam.
Kuonyesha mfano yani.
Naam.
Naam, kuonesha mfano.
Naam.
Naam.
Na bila shaka nani Sheikh Muhammad Al-Busaidi, wewe kama ni babu na labda umeozesha ndoa nyingi sana katika jamii yetu hii ya Omani, hasa tunapozungumzia jamii ya karibu. Ni changamoto zipi ambazo zimekupitia labda wakati wa ndoa, labda baada ya ndoa za vijana, au kuna waqai ambazo ni hadithi au ni historia ambazo zimekutokea wewe kama ni mfungaji ndoa?
Moja katika hizo ambayo inaambatana na katika maneno alikuwa akizungumza Sheikh Sud katika kipindi kilichopita, ilikuwa kuna kijana mmoja katika habari ya kuongezeka riziki yani, umefahamu?
Naam. Naam, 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 naam.
Naam.
Kuna kijana mmoja nilimwozesha, umefahamu,
Naam.
ambaye alihangaika sana kabisa kutafuta mke.
Subhanallah ta'ala.
Subhanallah.
Sana kahangaika.
Naam.
Na kwa ajili ya nini? Kwa ajili ilikuwa mshahara wake ni mdogo, ulikuwa kama hivi Omani riali 300 hivi, umefahamu?
Mdogo. Subhanallah ta'ala. Naam, naam, naam.
Basi kila anapokwenda kuposa watu wanamkataa,
Mshahara wako mdogo.
mshahara kwa ajili ya mshahara mdogo yani,
Subhanallah.
Ataweka binti yao katika dhiki.
katika dhiki,
La hawla wala quwwata illa
Naam.
umefahamu?
billah.
Naam.
Basi naam, namkumbuka Shaib nini Al-Brashdi ambaye hivi karibuni amefarika,
Naam.
Sheikh Harith
Sheikh Harith.
Kabla haujaendelea na kisa chako Shekhe, kidogo nina swali ili kidogo mtazamaji awe bayana. Huyu kijana mshahara wake naam ni 300, lakini je, dini na khulqa zilikuwepo?
Naam, zilikuwepo. Naam, naam, alikuwepo.
Allahu akbar. Aha, hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa.
Ndio maana huyu Shaib Harith
Mwenyezi Mungu
Allah
ambaye Mwenyezi Mungu
amrehemu.
yarhamu,
amrehemu,
Amin, amin, amin.
Allah yarhamu.
hivi karibuni alifarika, aliposikia na akamuona yule kijana akamwambia, njoo nitakuozesha mie mjukuu
Aha. Allahu akbar.
Allahu akbar,
Allah.
wangu.
Allahu akbar.
Yani hapa shekhe anasema mimi namnunua mtu,
Naam.
Naam,
simnunui mshahara wake.
Naam.
Naam.
akaniomba mimi nimwozeshe kijana.
Allahu akbar.
Basi siku ile nilokuwa namfunga ndoa, kapata simu kwa kapata kazi, umefahamu, pahali pengine kutoka 300 mpaka 900.
Aha. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar.
3 marat, mara tatu
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah.
zaidi.
Allahu akbar.
Takbir, Allahu akbar,
Allahu akbar.
Naam.
Ona wewe.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Unafahamu?
Naam.
Kwa hivyo hizi watu wanazosema changamoto kwa ajili ya kuwa hakuna pato, hii sio kitu cha kukizingatia.
Mshahara mtoshi, sijui nini. Naam.
Naam.
Aiwa.
Ndoa.
Izingatie dini
Aiwa.
Ni kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haki ya watatu lazima Mwenyezi Mungu awasaidie,
kwanza. Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
mmoja wao ambayo ataoa ajili ya kujikinga na machafu.
Allahu akbar.
Naam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Aiyo.
Allah.
Naam.
Sheikh Khalfan Adawi,
Naam,
katika jamii zetu za karibu na jamii ambazo zingine ni za mbali, bila shaka ndoa hizi zinapitia, na sababu kubwa kupitia majanga na maafa na changamoto mbali ni kwamba taaluma hazipo kabla ya ndoa yenyewe.
naam, naam.
Ni mzee gani, ni mama gani, ni babu gani leo anakaa kabisa kitako na kijana wake au mama na binti yake au bibi na binti yake, Kumpa taaluma za undani kabisa kuhusu ndoa, hata swala zima la kitanda cha ndoa, ili mtoto aingie katika hilo. Kwa nini nasema haya, Sheikh Khalfan? Kuna kijana, kwa nini samahani, kwa nini nasema haya?
Allahu akbar, Allahu akbar. Naam, naam,
Shekhe mmoja ambaye ana hadithi ya mwenyewe ya kwamba lilimuijia swali, hawa wanandoa wameshaoana mwaka mzima lakini bado hawajapata mtoto.
naam,
Anasema shekhe, leo tuna mwaka mzima tumeoana lakini hatujapata mtoto.
naam, naam, naam,
Akawauliza sababu, kuna mmefanya zile sababu ambazo zitamleta huyo mtoto? Akasema hapana.
naam,
Bal shekhe mmoja anampigia simu mama yake, anamwambia mama, huyu mme mlioniozesha huyu kitanda kikubwa pata hivi, anakuja tu banane.
naam. Subhanallah.
Umefahamu Sheikh Saud?
Naam, naam.
Anaacha kitanda chote hiki anakuja hapa tu banane. Kwa sababu gani? Taaluma kabla ya ndoa ilikuwa haipo.
Sasa nitakwambia habari Sheikh Rashid na umma bikamiliha.
Naam.
Saidina Jabir bin Zaid, unajua tunapozungumza na tunajiambia sisi na umma bikamiliha, kwanza tunataka ikhlas kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa, usisifu nafsi yako, Allah anayemjua nani taqi.
Naam.
Tunapokuwa tunazungumza na kwa sababu astaghfirullah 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 astaghfirullah, Allah tupe ikhlas ya Rabbi, mimi nasema neno hili na nampenda Allah na nataka ikhlas, kwamba tumeishi kwenye bia nzuri. Kwa hivyo unapozungumza mazungumzo tilqaia inatoka inakuja habari,
Naam.
Naam.
ushafahamu, iko ready, huitafuti.
Naam. Naam.
Jabir bin Zaid radhiyallahu anhum jamia
Amin.
Rabbi Allah.
alivyokwenda Makka, na nafikiri nikakosea, Allah tansameh, nafikiri kwanza ulikuwa wasia wa Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa Sayyida Aisha radhiyallahu anha, atakuja mtu kutoka Oman,
Naam.
atachokuuliza basi mwambie maana ya maneno, sio lazima nafsi sigha, lakini fahamike.
Naam.
Alivyokwenda Jabir bin Zaid radhiyallahu anhum jamia, basi Sayyida Aisha radhiyallahu anha, mama yetu Siddiqa binti Siddiq, mkweli, mtoto wa mkweli, basi alikuwa anamwambia Sayyidina Jabir bin Zaid, anamweleza mpaka vipi wanalala na Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyosema maulama, na uso wake kauweka hivi haya, lakini
Aha. Naam. Allah.
Na jasho bado alikuwa na
maneno yale unaona majasho yanatoka. Hii nani huyu?
Mama huyo.
Mama yetu, mama wa umma, Sayyida Aisha radhiallahu anha.
Naam.
Kwa hivyo taalim inaanza nyumbani.
Allahu akbar.
Nyumba siku zote mimi ninasema ni madrasa, na bila hakika hatujisifu, tunawaambia watu tunataka ikhlas. Wazee, narejea tena, wazee wetu aktharhum walikuwa si madrasa, madaris. Mimi nitatoa story ambayo hii fresh nimeishi nayo mimi, na ninataka ikhlas kwa Allah. Nilivyokwenda kumposa bibie, Allah tujalie mpaka Jannatul Firdaus bardan wa salama, hadi peponi.
Mkono kwa mkono.
Yadan biyadin ila aljanna.
Yadan ila aljanna.
Mashaallah.
Amin sote ila aljanna.
Yadan biyadin ila aljanna.
Mkono kwa mkono hadi
Mkono kwa mkono hadi
Hadi peponi.
peponi,
peponi. Mkono kwa mkono hadi peponi.
mkono kwa mkono hadi peponi. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah takbir.
Basi nimekwenda kuoa kuposa, ambayo jana tumekwenda kwa nani? Kwa ami yake mke wangu, kipenzi changu Sheikh Mas'ud bin Rashid Al-Ghaithi, ami yake mke wangu na mimi mjomba wangu, baba yake bibia anaitwa Hafidh bin Rashid, na alipokufa Allah yarhamu, Sheikh kipenzi chetu ndo alomkosha.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Allah yarhamu.
Nasikia Allah yarhamuhu jamia. Basi kwenye nyumba tuliokuwa tunakaa sisi kule Afrika Unguja tunaita jamatini. Jamatini umma tumo kwenye nyumba sisi.
Allahu akbar.
Alwalida Allah yarhamha, dada zangu, ndugu zangu, na mimi nimepewa upenyo hivi.
Linashangaza hilo shehe, lakini si ajabu katika wakati ule.
Naam, chumba chetu kimoja hivi na alhamdulillah.
Naam. Nyumba nilikuwa naishi mimi Sumbawanga, ilikuwa kuna maami zangu kama wawili watatu wameoa umo umo na wanaishi na wake zao.
Naam. Haya basi. Naam, naam. Hizo hivyo hivyo South Africa.
Hapo nazungumzia babu yangu tayari ana wake wawili umo umo.
Unaona habari hiyo? Sasa ukazungumza Afrika yako mambo mengi. Sisi ilikuwa mpaka chuoni tunapanga foleni. Kuna khalti yangu Khaltezeana. Siku moja nilitoa masjidi ya Tauba muhadhara, akanambia njoo nyumbani, kisha baadaye akanilipa story, ananiambia mjomba wako Said Battash Allah yarhamu, Said Muhammad Battash, anasema Allah yarhamu, watu wanaojua tu hapo. Anasema ilikuwa mimi nafika daraja babu yako, kwa sababu anachukua muda mrefu sana chooni, basi ananichukua tutakwenda vyoo vya Bekar. Lakini ilikuwa maisha bardan wa salama.
Bardan bardan wa salama.
Sasa nakupa hii story, nakwambia tupate funzo sisi na umma bikamiliha.
Ya Rab.
Basi kwenye nyumba hiyo tunakaa kama hivyo hapa Oman si Hadhabi. Nitakupa kidonyo hivi kitendo hivi. Kwanza ile nyumba tuliokuwa tumekaa, Allah, nani Allah?
Allah.
Sheikh Sudi anasema nini? Alimwambia babake Razak Allah, na Sheikh Harith Brashi Allah yarhamu, Razak Allah, na sisi sote tunasema Allah.
Naam.
Wallahi neno adhim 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 adhim. Zile nyumba zilizokuwa mimi nimekaa ya kukodi, Allah akanijalia nimezinunua zote mbili mimi, vila mbili zile.
Allahu akbar.
Lakini tutarejea kwenye nini nataka kukisema. Basi katufundisha malezi Bi Fatma bint Rashid Allah yarhamha, na warehemu wazee wetu wote na baba zetu wote wote.
Amin.
Amin, amin.
Nilikuwa nakaa na bibi sasa hivi yuko Mabela. Unajua tulikuwa tunaishi vipi?
Naam.
Msimu wa ndimu ule, basi Bi Fatma bint Rashid Allah yarhamha alwalida anaambia Khalfan, kanunue vigunia vya ndimu sasa hivi.
Allahu akbar. Ndimu mbichi.
Tunanunua nasema nini? Kwamba mtoto anafundishwa ilmu nyumbani, wapate kujua tunazungumza nini. Ilmu inaanza nyumbani, sio leo mtoto anatoka nyumbani anakwenda kwa mumewe atagole, kwa sababu napenda sana gole, atagole hajui kupika.
Naam.
Ala, samaki wa kukaanga hajui kumkaanga, au supu ya jogoo, kwa sababu asubuhi napenda vitoweo mie,
Au supu ya jogoo.
Wacha hilo yai watu hawajui kupika.
yai hajui kupika. Yaani mimi najua kupika mimi mwanamume biidhnillah.
Shekhe baba, umewadhulumu shekhe, wanajua kupika ndomi.
Ndio nini? Muhimu basi, muhimu basi, ninawekwa na vigunia mimi na bibia tuko pamoja na alwalida warhamha, nakwenda kununua zile ndubwana zile za kufanya ndimi za kukamua zile, tunakaa sote pamoja, pi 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 pi, natia kwenye magelo, inatiwa na chumvi.
Amin. Za kukamulia.
Mama warhama ananiambia nenda kaeka kwenye dari juu kule, ili si nini
Allahu akbar. Ile siki.
ile si ikawa hamna ndimu, vitu vinatiwa vile. Ikisha Sheikh Muhammad naambiwa nenda kanunua ukwaju. Tunazungumza kwamba tarbia na madrasa kwanza inaanza nyumbani, ikisha baadaye msikitini, na environment zote zinakuwa madaris. Basi nakwambia tunakwenda kununua ukwaju ule pepeke tule, na mimi natua jikoni mtu mzima mimi.
Upeke tu ule
Mimi si shekhe, watu nje wananiita shekhe, mimi nasema vile Khalfa al-Adawi, basi watu wananiita shekhe nje, basi natua jikoni na mama Allah yarhama, njoo mwanangu, njoo. Haya ndio mapenzi ananiambia.
Allahu akbar.
Basi tunatia kwenye sufuria na watu watapata taalimu sasa vile vya kufanya.
Naam.
Kweli kila taala. Basi ule ukwaju unafoka kwenye maji, unachemka.
unachemka.
Anaambia mwanangu njoo pamoja na bibi mke wangu, tunakamua, unatiwa kwenye dubwana kubwa hivi, lile dubwana kama zamani ilikuwa marob, tunanunua kwenye dubwana kubwa hivi.
Naam.
Basi tunatia ndani, inatiwa na sukari, tunatia kwenye freezer. Akaja mgeni, tunapakua mwiko mmoja tu, inatiwa kwenye jagi juice. Ndio vile vile.
Allah.
Kwa hivyo hata nisifanye refu mambo mengi kama hayo. Taalimu inaanza nyumbani.
Naam.
Vipi baba na mama? Na nani anamfundisha mtoto wa kike? Na nani anamfundisha mtoto wa kiume? Mama mtu awe madrasa anamfundisha mtoto wake from A to Z.
Allah. Naam.
Mwanangu unakwenda, nazungumza kwa heshima na adab, kwa heshima na adab. Inafika kadhaya watoto wa kike wanazungumza, nasema tena kwa heshima na adab, wanakuwa wanaingiliwa na ume zao kwa nyuma.
La ilaha illa Allah.
Kwa nini? Na ninazungumza kwa kulu heshima. Kwa nini? Kwa sababu madrasa ya nyumbani, mama awe madrasa, amfundishe from A to Z. Hatutaki kufanya bitafsiri sisi hapa.
Bal Sheikh Khalfani, baada ya mapumziko mafupi, maneno haya yanamwelekea hata kijana ambaye imemfikia yeye kwenda kinyume na maumbile aliyo.
Naam, naam,
Na.
Naam, lakini baada ya mapumziko inshallah taala.
naam, naam. Na baba ama mapumziko inshallah.
Baada ya mapumziko inshallah.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira. Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini Kwa wetu ulama, sebule za dini ni vikao adhima.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum
Wa alaykum
Salam wa rahmatullahi
salam wa rahmatullahi wa
salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa barakatuh.
barakatuh.
Tumesema kabla ya nusu ya kipindi tulipoaga kwamba taaluma hizi kama vile zinamwelekea binti nyumbani na kumwelimisha ni mama, hasa vitu nyeti wanasema Waswahili, vitu vya ndani kabisa, kwa sababu leo Sheikh Saud imefika hadi leo kijana ikiwa ni wa kiume au wa kike anakuwa yupo katika ndoa, baada ya mwaka mzima anakuja kushtuka, labda akapitia katika intaneti au kasikia kwa shoga yake au kwa rafiki yake kwamba kuna ikhtisali.
Naam, naam. Naam. Naam.
Hili linazungumzaje Sheikh Saud?
Wallahi case yani swala hili ni muhimu sana sana sana, kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia maswala ambayo mtu kaoa miaka 40,
Naam. 40.
Allahu akbar.
sawa?
Subhanallah.
Na nilivyokuja kumuuliza wewe unafanya ightisal, unakoga vipi toka janaba, katokea hajui.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la
Subhanallah.
Naam.
ilaha illa Allah.
Miaka 40.
Sasa miaka 40. Sasa ukitizama kaisha enda hija, kaisha soma Qurani, kaisha sali, kaisha fanya vitu vingi.
Kasali sana. Na.
La hawla wala quwwata.
Na hali kujifundisha au kumfundisha mtoto si kitu kikubwa sana, au sio kama ni chemistry au physics.
Na.
Ni mambo yani hata mimi saa ingine naambia kujifundisha kuirtisal ya janaba, kukoga kile baada ya tendo la nani, naam,
Josho, josho.
La ndoa
naambia aslan naweza mimi nikakizungumzia kwa dakika moja tu.
Allahu akbar, kweli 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 kweli.
Aiwa. Na kweli nilikuwa nawafundisha njiani saa kwenda al-umra au al-hajj, na watolea na tena nafanya challenge, nasema katika dakika moja nitakufundisha.
Naam. Allahu akbar.
Umeona? Sasa makosa yaliyotokea kuwa mwanamke mama mtu anashughulika siku hizi watu wanafanya kazi, umeona?
Ndio.
Hana time ya kukaa na mtoto wa kike, hata kumfundisha mwanzo wa kupata siku zake afanye kitu gani.
Naam, naam, naam.
Naam. Na baadaye anakuja kushtukia kuwa mtoto wa kike kama vile anamficha kitu. Kitu gani?
Bali hata kabla ya hapo, samahani Sheikh, utazungumza hilo, nitazungumzia kitu kingine ambacho labda kitakuwa very very sensitive, lakini pia hili pia lipo Sheikh, ili tupate seble ya elimu na elimu ya sheria, elimu ambayo itatupeleka katika maridhio ya Mwenyezi Mungu, bali hata kumfundisha mwanamke, azungumzie swala la kuolewa au kuoa au nini.
Na, na. Na, na. Muhimu. Na, na. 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 Na, na. Na.
Binti au kijana leo anakuwa hata kunyoa au service ya mwili tuseme kwa lugha nyingine,
Ndio. Na subhanallah, subhanallah.
Kusafisha mwili.
ya fitra,
kusafisha mwili haipo,
Subhanallah, na
fitra,
hajui.
lilikuwa katika ulimi wangu ambao nilikuwa nitalizungumzia.
Allahu akbar. Naam. Naam.
Kwanza kukoga toka janaba, na ikiwa mwanamke yani ikiwa mwanamke msichana ni hedhi, sawa?
Ndio, ndio.
Ikiwa wote wawili ni hedhi, ni nani ile kuota ihtilam ile nani,
Usiku ihtilam. Naam.
kujiwa na shetani.
wet dream, wanasema wet dream au bint iblis eti.
Wanasema vijana binti wa Iblisi.
Bint iblis. Sasa na ikiwa kwa mwanamke atakuwa wad iblis au nini? Sawa. Na wasichana wengi hawajui kuhusu kuwa mwanamke anaweza akapata wet dream, maana kama vile wanaume.
Ndio.
Paka sahabia mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia sisi tunapata, kasema sisi tunapata kama wanavyopata wanaume, tufanye vipi?
Ndio, ndio, ndio. Naam, la haya fi din. Naam.
Akamfundisha vipi kufanya.
Angalia, angalia.
Sawa. Kwa hivyo ni muhimu sana mama awe ana time ya kukaa na mtoto wake kabla hata ya kubalighi yule mtoto.
Naam.
Kadhalika mtoto wa kiume lazima apate time kwa babake, au ikiwa subhanallah babake katangulia mbele ya haki, ami zake, mtu yote wa kiume akae naye amfundishe, kwa sababu kuna mabadiliko makubwa yanatokea katika maisha.
Bal Sheikh Saud. Naam. Sheikh Saud
Ndo hii inaingia ile aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum
wa
Naam,
wa ahlikum naran,
ahlikum nara.
naam,
Bal baadhi ya wakati inatokea watoto wenyewe wanakufungulia mlango wa kuwapa taaluma. Nitakupa mfano Sheikh.
ndio, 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 ndio.
Una mtu labda anakuwa na binti wawili, mmoja ambaye tayari amebalighi na mwingine ndiyo kwanza karibu atabalighi.
Naam. Naam.
Anamshtukiza kwamba yule aliyebalighi kuna siku kadha hasali. Unamwambia fulani nendeni mkasali.
Ndio.
Yule mkubwa anasema ma alayya sala, Mimi sina sala.
Mm. Mm.
Huyu ambaye bado hajabalighi anaanza kukasirika, mbona baba umfokei fulani hasali?
Mm.
Huone kama fursa, imwambie nenda kwa mamako, nenda, na hii ni fursa, mama asione haya.
Ndio kweli kweli. Naam.
Naam.
La haya
Kwa nini fulani hasali, njoo hapa. Huyu ameshapata akili ya swali, anataka
Sasa
la haya
jibu.
hiyo haitwi haya, mimi naona hapo panaitwa wanisamehe, ni ujinga, kwa sababu kuna mambo mengi yanategemea lile tendo.
Ujahil.
Yani kuna sala ya kukubaliwa, kuna huyu mtoto kushika Qur'ani labda hayupo katika tahara, yupo huyu mtoto kufunga Ramadhani na hiyo
Sana sana sana. Naam. Naam.
Mambo adhim,
hayupo katika tahara,
Kwa
mambo adhim hayo.
katika kitu kile.
huenda akasimama mbele ya Allah akisali yupo katika hali hiyo, kwa sababu hajapewa taaluma kwamba haifai kusali ukiwa katika hali hiyo.
Ndio. Naam. Naam.
Naam, Sheikh Said.
Sasa watu wengi wanakuja ati kulaumu, wanasema sasa hivi kila kitu wanasema handi ipo katika mikono yao, wanaweza kufungua internet, wanaweza.
La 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 la.
Basi haya mambo ya internet, juzi juzi imetokea kisa ambayo tuseme taaluma unayoipata katika internet.
Naam.
Jamaa kampigia simu, anaambia kuna mtu alikuwa akamwacha mke wake talaka, na akaja akamrudisha bila kushuhudisha watu wawili, na hali aya waashhidu dhawai adlin minkum, maana na hiyo labda tutaizungumzia zaidi katika
Naam, naam, naam.
katika
sehemu ya talaka.
Vipindi vijavyo.
jambo ya talaka,
Naam.
Sasa akamrudia baada ya miezi mitatu, ikamwijia hizi message ambazo za masuala na majibu ya mashekhe wetu, mashekhe zetu kama vile nani Munir Shaaban na wengine, yani akaona swala ili kuwa haifai, bal kuna maulama wamefikisha mpaka kumharamisha yule mwanamke kwa mume wake ikiwa wamerudiana bila kushuhudia.
Naam. La ilaha illa Allah.
Sasa nilivyomuuliza huyu, yani muda wote anasema la, yeye alifungua internet. Nikamwambia sasa, nikamuuliza swali mimi, nikaambia wewe leo ukifungua catalog ambayo inakufundisha kuendesha ndege, je, umesha kuwa pilot?
Naam. Naam. Hapana, hapana.
Je, umesha kuwa pilot kwa sababu umesoma hapa? Nikamwambia kwa nini katika mambo ya dini mnachukulia mambo hivi kwa usahili, yani kwa yani uwepesi kama
Utarusha ndege?
Dharau, dharau, dharau tu.
hivi? Umeona? Kwa hivyo tusiseme leo internet ipo itamfundisha kila kitu, kwa sababu hiyo hiyo internet itamfundisha maovu.
Bali Mwenyezi Mungu anatuamrisha fasalu ahla dhikri
Allahu akbar.
Na
Allahu
Allah.
in kuntum la ta'lamun.
akbar.
Ulizeni wanaojua.
Naam, naam.
Naam,
Naam, naam, naam.
baadhi ya mashekhe nadhani sana wanasisitiza ndugu zetu wanaotoka yani Jamaat Tabligh, Mwenyezi Mungu awahifadhi na wafikishe,
Amin.
Amin, amin.
wana daima wanasisitiza, wanasema nyumbani, yani tukileta kitabu cha fiqhi tukawa tunasoma kwa kila siku masala moja tu, kwa mwaka mzima tutakuwa tumeishajifundisha 360 masala 360.
Naam. Allahu akbar.
Sahih.
Allah.
Ikiwa Mwenyezi Mungu katujalia tumekaa pamoja miaka mitano, 1000 na kitu masala tumeishajifundisha.
Ndio.
Kwa hivyo elimu sasa hivi hakuna sababu yote ya kuwa mtu aishi katika ujahili, lakini lazima wazazi wawe ndio mfano.
Naam. Allahu akbar.
Sahih.
Tunarudia katika swala lile umuhimu wa kwamba wazazi lazima wakae na banati zao hasa, kwa sababu banati ahkamu zake ni nyingi mno kuliko
Naam, naam, naam.
wanaume.
zinataalaq kwa saumu yake, usahihi wa sala zake na mengineyo. Lakini pia ufuatiliaji, Sheikh Khalfan Al-Adawi, ufuatiliaji baada ya kuwa kijana wako, binti
Naam.
Ongea.
wako ameshaingia.
اسمح لي شوي. عيدها شوي سؤال ووجهه للشيخ، لأنه الشيخ محمد ما تكلم في هذه الحلقة، ما تكلم في الكبيندج.
Okay.
ردي ردي.
Naam. Sheikh Muhammad Al-Busaidi, ni muhimu sana taban mtu kufuatilia watoto wako baada ya kuolewa, labda wameshapata taaluma za kabla ya ndoa, lakini vile vile kijana au binti anakuwa ameingia katika ndoa, huenda akawa ameingia katika mambo ambayo ni mageni kwake, hayajui, anataka taaluma ambayo itamuendeleza. Unamwelekeza wapi Sheikh Muhammad Al-Busaidi?
Hii tunarejea tena Sheikh Rashid na jamaa zote kufuata aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran.
Allahu akbar.
Naam, naam.
Kwa sababu vipi utawaokoa watu wako na ahli yako na nafsi yako kutokana na moto isipokuwa kwa ilmu, kwa sababu ilmu ni muhimu.
Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo ni muhimu kurejea tena katika ilmu na kuwaendeleza na kuwasisitizisha na kuwafahamisha na kuwasomesha katika kila jambo ambalo
La halali katika ndoa na haramu katika ndoa.
la dini, la halali katika ndoa na haramu katika ndoa.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu sana kwa kuwa wewe mzee ujue, na ikiwa hujui wewe uulize, ili upate kufundisha watu wako, ahli yako pamoja na binti yako.
Naam. Binti yako. Naam, naam, naam.
Taban binti yako utakuwa wewe huwezi kumkabili, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo ya haya inakuwa unamweleza mama yake, mama ndio atakuwa anakabiliana na mtoto.
Ya haya. Naam. Naam. Na nafikiri hapa Sheikh Muhammad kama utani unga mkono katika hili, sio sharti awe mama, huenda anakuwa mama na haya sana,
La la salama, naweza
Shangazi, dadake
au hata dada yake mkubwa alikuwa
dadake.
mkubwa,
La la la, wewe kwa aiwa, naam,
ameshaolewa, dada yake mkubwa alikuwa ameshaolewa, bibi.
bibi.
naam, naam, ndio.
Naam. Ni nasaha zipi Sheikh Muhammad utampa kijana wako, binti yako ambaye leo ameoa au ameolewa, ndio anatoka nyumbani?
Hebu lirejee tena swala lako. Umekusudia
Nasiha za mtoto wako ambao akitoka nyumbani sasa anaenda, utampa nasiha gani?
Leo anaenda katika nyumba.
Kaenda kwa mme wake au huyu kaenda kwa...
Naam. Ndio.
Muulize tena.
nasiha lokuwa nampa mie tena, turejee katika vipindi tulozungumza kabla, avisikilize, umefahamu?
Naam. Na hii ni mvutio Sheikh.
Ambayo tumezungumza katika nini, ala hukmi kitabillahi almunzal wa ala sunnati nabiyihi almursal, umefahamu?
Naam. Wala naam, naam, naam.
Naam.
Naam, tukija katika swala la nani hili nafikiri labda kama mashekhe wengine waliweza kushiriki angalau kukumbushana zile nasaha ambazo takiwa apewe kijana leo anatoka kwenda katika nyumba ya ndoa. Naam.
Naam.
Sheikh Alfan.
Kwanza kidogo nitasema jambo dunyu hivi kisha nitarejea tena kwamba mwanamke kama tulivyomuona Saida Aisha radhiallahu anha anamwambia Saidina Jabir bin Zaid kwamba kuna wanawake wengine wanakuwa wamefiliwa na waume zao.
Naam. Naam.
Tayib, watoto wanaume wanaweza kafundishwa na ami zao. Mimi nazungumza mtoto wa kiume sasa hivi kwa sababu pale tulikuwa hatujakamilisha.
Ndio, ndio, ndio. Bali hapo Sheikh Khalfan Al-Adawi, nafikiri hilo limenitokea mimi mwenyewe.
Naam.
Mwenyewe mama ana kijana wake ambaye ataoa baada ya siku chache.
Naam.
Nafikiri itakuwa labda ndoa, Allah wabarikie ndoa, tuseme amin.
Naam. Amin, amin.
Amemleta hapa ofisini kwangu hapa kijana wake, nenda kakae na shehe akupe kila kitu kuhusu
Naam.
Naam,
ndoa.
Mashaallah.
naam, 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 naam,
Hii juzi hapa kuna ofisi yangu Istiqama.
Sasa huyo mama anatakiwa aombewe dua kwa wingi nzuri, kwa
naam, naam.
Allahu Akbar.
sababu kafanya hatua hiyo.
Kafanya mfano.
Sana, na ameonyesha mapenzi makubwa kwa mtoto wake.
Kabisa
Sasa naelezea kwamba yule mtu ambaye kafiliwa na mume wake, na tutakuja ile neno uliniuliza kuhusu habari ya umeniambia sasa hivi jambo gani mtoto
Nasaha za kumpa kijana wako
za kumpa.
ya kijana.
anapotoka nyumbani.
Kwa hivyo leo mwanamke kafiliwa na mume wake, ana watoto wa kiume.
Ndio.
Mfano mkubwa ni Saida Aisha radhiallahu anha.
Allahu Akbar.
Vizuri kuambia ami zake na kila kitu, lakini ikawa mashe mai ni tiamma biturab. Asli ya udhuu unajitia maji, lakini kama huna maji unatumia mchanga. Kwa hivyo hata we mama kuwa simba wa kumfundisha mtoto wako wa kiume, hakuna aibu. Aibu ya mtoto wako ni aibu yako wewe, na aibu yako wewe ni aibu yake. Usimwache mtoto wake wa kiume kwenda kwa mke wake bila ilmu.
Sawa.
Narejea tena, vizuri kufundishwa na ami zake na wajomba zake, lakini jambo likabidi, basi wewe mama kuwa simba madrasa ya kumfundisha mtoto wako wa kiume. Tunarejea sasa hivi jambo lililosema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mtoto wa kiume anapokwenda kwa mke wake, au sivyo unavyouliza?
Ndio, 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 ndio.
Jambo la mwanzo kabisa alivyosema Sheikh Muhammad katika sura Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Narejea tena kwamba nyumba ni madrasa, aya aliyosema Sheikh Muhammad na maneno aliyosema Sheikh Saud ya jamaa tabligh na maulama wote, si watu wa tabligh wao, maulama ajilla wote wanasema hivyo. Alaka nyumba zetu ukao unafanya madrasa. Mimi sijisifu nafsi yangu, lakini akthar alayam nyumbani halqa taalim haitupiti, hata tukasafiri basi saa 10 sabah Saa 9:30 wote watoto chumbani, tunafanya halqa taalim.
Allahu Akbar. Allahu akbar.
Tunaweza tukafanya halqa taalimi kwa refu, lakini mtu anatoka pale anakuwa kashapata wajibatil akhira, maandazi na sandwich lakini za akhira.
Allah. Allah.
Qala Allahu qala Rasul.
Naam.
Kwa hivyo leo mtoto anapotoka kwenda kwa mume, kwa mke wake, jambo la mwanzo kabisa mwelekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Mwanangu, huko unakokwenda amana umepewa na Allah, amana kakupa Allah, ukaja ukakosea, hiyo itakuwa sababu ya kuingia finnar khalidina fiha abada, kwa sababu hakuna kitu kama kudhulumu.
Naam. Naam. Allahu. Naam.
Kaa na mke wako kama baba yako unavyomuona alivyokaa na mimi huyu, kama mfano baba yake vile vile mzuri nakusudia. Kwa hivyo anamwambia kama alivyokaa baba zetu walikuwa mifano adhima killahi taala.
Naam. Naam, naam, sana. Sana.
Kwa hivyo anampa, kwa sababu hii amana hii kama ulivyoozeshwa msikitini kwa na Sheikh Muhammad au na Sheikh Saud au mashaikh, hii ni amana. Kaa naye kwa vizuri.
Naam.
Ukataka kumfundisha jambo mfundishe chumbani, ukataka kumwambia maneno ya ukali, unataka kukosea kitu mwite chumbani.
Naam. Naam. Hapa wanasema daima Sheikh Khalfan Al-Alawi, samahani, kwamba upo huko unakokwenda huko usifikiri kwamba maisha yote kwa mawardi, utri, asali.
Na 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 na
Kuna changamoto nyingi ambazo zitapita katikati na kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyazibie macho mawili, tuyafumbie macho mawili, wengine tuyafumbie jicho moja, wengine tuyazibie masikio yote mawili, wengine sikio moja, wengine tuyanyamazie kabisa kama ya kutokea, ili ndoa iendelee bila mashakili. Nini athar ambazo atazipata kijana akiwa ni wa kiume au wa kike katika kupata taaluma, Sheikh Saudi, kabla ya ndoa au wakati anapewa nasaha nyumbani?
Bila shaka yote ataenda na huku anathika katika nafsi yake, umeona?
Naam, naam, ndio.
Kwa sababu mimi leo nikimwambia mtu na nikawa, ikiwa mtoto wangu wa kike au wa kiume, nikampa ukweli wa maisha ambayo yeye ataenda kupambana nayo, basi yeye kaisha jua jinsi la kumudu na jinsi la kuendesha yale maisha mpaka apasi. Kwa sababu kama nilivyotoa mfano mara nyingi au napenda kutoa tena, ni kama vile boti ya watu wawili na mnataka kufika toka sehemu hii mpaka sehemu nyingine.
Ndio, ndio, ndio. Aha. Ya pili, naam.
Kwa hivyo utatafuta mtu ambaye atakusaidia mfike kwa amana, lakini boti lile lazima litapitia mawimbi.
Naam. Mawimbi. Aha.
Sasa mawimbi yale itabidi saa ingine wewe ubadilishe
Njia na naam.
nafasi yako ili wewe kama ni mzito zaidi, ye mwepesi, umeona, mpaka mfike upande wa pili kwa
Naam, naam, naam.
Kwa salama.
salama.
Bar al-aman.
Basi ndio hiyo leo tukiwafundisha watoto wetu na tukawafundisha toka kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, toka ightisal, toka utapambana na kadha.
Kunadhifisha mwili.
Naam, kuna shekhe mmoja anajulikana, anapenda kutoa jokes, analeta mafundisho kwa jokes.
Naam. Mashallah.
Anasema leo mfano umekuja kuoa, umemkosea mke wako, anasema wewe ukarudi nyumbani, alivyokuona tu akaanza kukupa matusi. Basi aliwauliza wale waliokuwa mbele yake, mtafanya nini? Mmoja akasema, anijue mimi mwanaume mimi. Akaambia, he, wewe weke pembeni. Mwingine akasema, akaapa, anasema mimi nikimuona hivyo nitaanza kumchekea tu. Shetani kweli atamshawishi, atasema bado unacheka, nitacheka tu, nitaambia I love you.
Allahu akbar.
Nini anasema
Allahu akbar.
Idfa billati hiya ahsan.
ahsan. Akatoa mfano, anasema kuna mmoja waqi, yani anasema yani mke wake hakuacha tusi duniani, lilikuja pale, akawa yeye yupo kimya tu kimya tu, bado hauzungumzi, eh? Yani umeona shetani anamwambia ile ajibu, anasema basi, anasema alivyofika mlangoni, akasema aliamua kutoka.
Ana mpampu.
Anasema nilivyofika mlangoni, alivyofika yule mlangoni, anasema wallahi hautoki isipokuwa umesema kitu. Sasa yeye hakutaka mke wake nini ape kiapo ambao itabidi apate kafara.
Apate kafara. Allahu akbar.
Unajua alifanya nini? Akatoka. Anasema basi akatoka ili asiingie katika kafara, alitoa tu sauti akatoka zake.
Allahu akbar. Allah.
Anasema baada ya nusu saa alivyorudi kakuta chai, juisi, askirimu zimewekwa
Naam. Allah. Labda na masaji kidogo akapata.
na masaji kila aina nini. Kwa hivyo tukisha wafundisha toka mwanzo kwa maisha haya hayataenda kama unavyotegemea, sio honeymoon ya kila siku.
Naam. Ndio. Naam.
Kuna siku itaitwa bee moon kwa sababu nyuki sio asali.
Na naam. Ndio hapa Sheikh Muhammad bin Saidi, labda Sheikh Khalfan, nakumbuka kitu kimoja kimenitokea mimi mwenyewe, yani story fresh. Siku moja baada ya kuwa kijana mmoja amefungishwa ndoa, unajua katika desturi zetu za Oman, na inshallah tutafanya halqa moja kuzungumza mila na tabia zetu za Kiislamu, adati zetu sisi.
Adat.
Nasemaje masheikh?
Naam, nzuri nzuri.
Kusimama, azam, nini zile zinakwenda sambamba na je, zina nafasi yake katika dini au hapana?
Naam.
Naam.
Kipindi hicho tutakiandaa.
Inshallah.
Lakini tunatoka katika baada ya kijana ameshafungishwa ndoa msikitini pale, tukawa tunatoka, unajua desturi za Omani, kijana asimama mlangoni anapewa, anaamkiwa.
Anapa mikono
Sasa wanaosimama naye pale mlangoni, ami yake, nani yake, watu wa karibu, labda baba, labda mjomba, kaka, wapo pamoja naye kwenye
famili yake, ndio
Naam.
mstari. Watu wanapita wakiwapongeza kuhusu nani. Sasa ilikuwa kama vile mawaidha Allah kataka kunipa au fundisho au zingatio, nilikuwa mimi na ami yake bwana harusi tunakwenda yeye mbele mimi nyuma, kama ninavyokumbuka, yeye mbele mimi nyuma.
pamoja.
Sasa yule ami akamwamkia na ni rafiki yangu kazini, maana mwenzangu kazini, huyu baba harusi akampongeza, afu nikaona kama vile kamnongoneza kitu hivi sikioni.
Naam. Bwana harusi. Naam. Naam.
Alivyoondoka yule ami yake kijana, nikaona kwamba kijana na mkeo kuwa anafyonza.
Unaona basi.
Kakasirika. Kaambia, kwani ami yako kakwambia nini? Sikia huyo ami siku kama aliambia mkomeshe, usimwache kuendeshe.
Subhanallah.
La ilaha illa Allah.
Anaingia vita. Hii imenitokea mimi Sheikh Saud.
Naam, naam, naam.
Atisikia li ammi, basi mali ammi li. Eti ananiambia
Mkomeshe.
mkomesha sikuendeshe, usiwache kakuendeshe, mkomeshe hivyo.
La haula.
Sasa wewe bwana.
Sisi Sheikh Rashid tunajiambia sisi na umma bikamiliha, bustani utaifanya mwenyewe na jahannam utalifanya mwenyewe.
Naam. Naam. Allah. Naam.
100%.
Okay.
انتهى، مستحيل انه وقت.
Naam.
Bustani utaifanya mwenyewe na jahannam utalifanya mwenyewe.
Naam. Asante sana Sheikh Khalfan Alawi kwa hilo. Tutakuwa tumemaliza kipindi cha leo.
Naam.
Anakuambia Sheikh Khalfan Al-Adawi, bustani utaifanya mwenyewe, pepo yako ya nyumbani utaifanya mwenyewe,
Naam. Naam. Na tuzifanye bustani na mapepo, kwani tufanye maudhi?
na jahannam au maudhi uwe mbu utakuwa ni mwenyewe.
Atuepushe nayo.
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam wa
Wa alaikum salam.
Salama.
barakatuh.
Jazakallah khair. Istiqama TV, elimu, imani, amani.
Neema imetujia, mje mwema furahia, Allah katupe. Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao.